Hivyo usiwe na pressure wala usiwe na papara. Nataka niifungue mwenyewe afu ndo nikuonyeshe. Sio unaanza kunitolea tolea macho. Najua wewe hapo hujai kutumia hata smartphone. Mimi ndo nakuwa wa kwanza humu ndani kuitumia. Kwa hiyo tulia hivyo hivyo.
Wivu, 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 utani wivu, mwana wa mwenzi.
Sasa wasanii wangu, hii sini unatakiwa umtongoze huyu dada mpaka akubali, na hapo inabidi uwe romantic, sawa?
Sawa director.
Unaelewa nikikwambia romantic, si ndio? Okay, stand by, action.
Mariam, mbona nikutumia message zangu nijibu?
Wewe cut cut, ongeza sauti, alafu ukiongea inabidi kuwe na eyes contact. Wewe unaongea tu Mariamu nini nini, ongea, kaza, jikaze, kuwa romantic paka wewe. Okay, stand by, action.
Mariam, mbona nakutumia message zangu nijibu toka jana?
Cut cut, toa sauti, jiachie wewe.
Lakini kusubuta nilikwambia nitakutumia.
Basi ungenitumia ningekujibu message.
Lakini ungenijibu jana, kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia. Nilikwambia
Kati bwana, kati kati kati. Mnanikera, sini gani hiyo?
Huyu unaona kabisa hayupo serious. Vipi kijana?
Hebu kijana njoo, unaonekana wewe una kitu wewe, njoo.
Wewe bwana, tuone hiyo simu basi.
Mimi nimeshuhudia kwa macho ameweka nikampa hela akanipa mkononi.
Hivyo ndio simu ambayo umesema umenunua 50,000. Yaani umenunua kipande cha sabuni kwa shilingi 50,000. Kweli mjini shule. Huku hakuna cha bure baba. Hata upepo utauziwa. Sasa hiyo ni smartphone au ni smart soap? Utaka kununua iPhone kwa bei ya bando la siku. Hatimaye umeambulia mchi wa sabuni. Da, vibaka hawana huruma kabisa yani. Na kama ikitokea imeharibika, mimi sikushauri uipeleke kwa fundi. Ni bora uipeleke bafuni ukaitibie kwa maji ya baridi. Na sijui itakuwaje pindi ambapo wenzako atakapokuwa na kutumia meseji, wewe unatumia povu. Ila usijali, mawasiliano yako yanaenda kuwa vizuri zaidi ya mawasiliano ya mtu yoyote yule hapa ndani. Na nikupe pongezi kwa sababu umetoa sadaka ndani ya kanisa la vibaka. Ushapigwa muha.
Basi ngoja mjipoze na chakula.
Wewe. Yaani huoni mimi mwenyewe hapa nimekaza, yani siri nimemwachia mtu wale, afu unafika unachukua tu kirahisi rahisi. Wewe si mwanaume, unashindwa kwenda kupambana. Unapata hela unapelekea vibaka. I say, nitakuburuza utaacha ndala sasa hivi hapa.
Yaani hadi huu watu wa pembeni wanakuona una kitu au unazingua. Okay. Kwa sababu gani umesema yule hayupo serious?
Namuona kabisa hayupo serious. Yaani amekaa kama anadaiwa baada ya kutongoza.
Umeongea kitu, umeongea
kaza, kaza. Hii sa kazi kama kazi nyingine.
Ona sasa, unanitia aibu hadi kwa Mwarabu, watu wanaona unazingua. Nitakuwa sikupi kasti siku nyingine.
Alafu ni mtoto wa kiume. Mtongoze mtoto akae huyo. Unafeli wapi?
Muone vile, muone macho mabaya kama Ashura.
Tuachane naye. Unajua mwanangu, mimi nimeenda kuomba kazi sehemu nyingi, serikalini, airport, benki, pote huko nimekosa. Mimi msomi. Nimesoma university. Na degree imekaa hapa. Ila sijabahatika kupata kazi. Nimeona ndo kazi ya kufanya. Na nimeona kabisa sasa hivi Kipara ana gari, ana nyumba, ana hela. Anapita pale nyumbani ananipigia pigia maoni tu.
Hivi Mwarabu, utaweza kweli kuigiza? Huku wanatakiwa watu strong, waliokuwa na nguvu, waliokuwa na hisia. Wewe kila nikikuangalia baba yangu wewe na kuona wewe mzee wa spare, utaweza?
Yaani nikutoe hofu. Nafanya hichi kitu kwa sababu napenda.
Alafu naona kabisa nina kipaji kinapotea hivi hivi bure bure. Wewe niruhusu, nipe chance, sitokuangusha.
Tumefika mke wangu. Tumefika. Nadhani unapaona pamepoa, pamepoa. Hii ndio nyumba yangu. Kile kule chumba changu.
Kuzuri.
Kuzuri eh? Umeona hii nyumba ambayo haijaisha? Hapa nilikuwa na mpango niweke gorofa. Serikali wakanipigia simu, Maganga kani, simamisha kwanza huo ujenzi. Maanake nilikuwa nataka niweke gorofa 100 juu. Kwa hiyo wamenishauri niweke gorofa 50 tu. Umeona hapa? Hapa. Hii ramani hii. Hii ramani hii unaifananisha na nini?
Swimming.
Safi. Hapa nilikuwa na mpango niweke hilo swimming pool.
So hivyo swimming pool.
Ah, ndio yale yale tu. Mafundi wamepata dharura kidogo, wapo Ujerumani kule wanatengeneza uwanja wa taifa kule wa Mkapa. Kwa hiyo hapa nimestop kidogo. Si umenielewa? Hapa tutakuwa tunaogelea, tunaenda kupoza poza miili kama tumetoka ndani. Jamani, akapindua ndio huko, akapindua. Mapenzi la jamani. Hii sponge ya ubwabwa hii.
Alafu kitu chengine usichokijua, yani huyo Kipara unavyomuona anavimba na ile gari, mimi hapa. Yani ana nyumba na hela, mimi hapa. Mimi ndo nilokuwa director yake, nimemdirect paka na gari lile, mimi hapa. Bila mimi si chochote, si lolote na kipara chake kile. Kwa hiyo utaweza. Alafu Mwarabu Koko, kama nitakupa lori, kumbe babake ukizingua na kuloga, yani na kuloga hivi hivi. Maana nyinyi wasanii mna tabia moja, mkishapewa lori tayari katika movie, mnaonekana mnapita mtaani mnaitwa fulani fulani, basi mnaanza kuvimba, simu zetu hampokei kwa wakati. Haki ya Mungu Fatuma Shafamba, haki ya Mungu kizingua na kuroga.
Ah, usiwe na wasiwasi. Wewe nipe nafasi hiyo mimi niokoe Bongo Movie. Kwa sababu nina kipaji kikubwa sana. Sijaona mtu sasa hivi hapa anaweza kuigiza kama mimi. Mimi naigiza. Yaani naigiza mpaka maigizo yenyewe yananiogopa.
Basi sawa dogo, njoo njoo njoo. Mpishe huyu akae. Oya wewe. Unakaaje hivyo kizembe? Njoo, vaa. Vaa. Msanii wangu mpya. Hii hapa sini, unatakiwa umtongoze huyu dada, umtongoze mpaka akubali. Na wewe rangi yako jinsi ilivyo Mwarabu, haki ya Mungu lazima akubali. Na hapo akubali kweli, sawa? Okay, stand by. Action.
Eti macho yako yanaona kama ninavyoona mimi. Hii nini?
Punje ya mchele.
Hii punje ya mchele. Na kwenye huu mji nishawapiga stop kupika ubwabwa. Niliwaambia ukitaka twende sawa, pika ugali dagaa, ugali mlenda. Ukipika ubwabwa unahama. Niliwakataza hapa. Sasa subiri nionyeshe action. Sawa mke wangu?
Sawa.
Tulia hivyo hivyo. Uchizi wangu hawaujui hapa. Jamani, nyewe wapangaji. Nani kapika ubwabwa kwenye mji wangu? Na nilishawaambia kwenye mji wangu, pika ugali dagaa, ugali mlenda, huwezi hama. Sasa naomba mje. Nani? Wewe tomboy, wewe mwenye miguu mirefu kama mbuni wa Ikulu. Siwahitaji humo ndani. Fanya haraka.
Wewe Maganga, shida nini? Mbona unapenda kupiga makelele kila ukifika? Watu tumepumzika, unajua tunalipa kodi, hatulipi mawe. Ehe, shida ilikuwa nini?
Mbona umekuja peke yako? Wenzako wako wapi? Huyu nyau na huyu mwingine, huyu mwenye miguu mirefu kama mbuni wa Ikulu. Wako wapi? Unanitumbulia macho kama unajisaidia vichakani.
Tayari?
Ah, oa, Mwarabu, unazingua. Yaani ukisikia neno stand by unajiweka sawa, action, unaanza kucheza naye huyu dada. Sawa?
Yaani action ndio naanza kuongea.
Okay?
Action.
Dada, unajua mimi nakupenda sana.
Wewe unazingua, unaocheza naye huyu hapa, sio hapa. Usiangalie kamera, utaharibu, utakuwa sio msanii mzuri. Ah, Mwarabu vipi? Cheza naye huyu, eyes contact na huyu. Yaani unamwangalia.
Kwa nini muangalie huyu?
Eh, muangalie huyo. Narudia tena usizingue. Okay, nafuta hii take 3. Action. Cut, cut, cut. Mwarabu tunatiana masiara.
Huyu mkubwa nitafutie mdogo mwenzangu kwa sababu nikimwangalia tu naona kama ananibemenda.
Mimi nitaka nishangae, Waarabu wenzio wanauza spare Kariakoo, wewe uje kuigiza wapi na wapi babangu? Oya, hapa ondoka, unanizingua tu wewe, hamna msanii hapa.
Sasa mbona nikolomea? Yaani mimi nimeamua kufanya kwa moyo wangu mmoja, nimelizika, nimeona nijitolee, alafu naanza kunikolomea kweli?
Ha, hii mbaya sana. Msanii unamkolomea director kuba babake. Alafu wewe paka koko mweusi sana kuku paka lolo wewe. Sirudi tena hapa.
Kwani hapa si kila mtu ana chumba chake? Uje siko sawa kabisa, naona ananizingua. Chumba hiki cha Nyau, kile cha Clown, changu mimi kile, nalipa kodi kivyangu na wao wanalipa kodi kivyao. Ungewatafuta kwa muda wako. Ehe, kuna tatizo gani?
Ah, wameenda mesele. Tutafika tu mdogo mdogo. Haya, hii nini?
Punje ya ubwabwa.
Ah, kumbe unaijua punje ya ubwabwa eh? Sasa nataka uniambie hii punje ya ubwabwa imefikaje hapa na nani kapika ubwabwa? Wakati kwenye mji niliwapa masharti, nikawaambia ili tuende sawa, pika ugali dagaa, ugali mlenda, uwezi hama. Sasa ni mbwa gani aliyekiuka vigezo na masharti kuzingatiwa akapika huu ubwabwa?
Humu ndani kila mtu ana chumba chake. Nyau ana chumba chake, anashazoea kula chipsi, Clown ana chumba chake kile, yeye ndo mpikaji ubwabwa. Unajua mademu ndo vitu vyao. Mimi tangu jana nimekula ugali na mlenda.
Safi sana. Swadakta, swadakta. Huyo ndo kijana ninayemtaka mimi wa kuishi kwenye huu mji.
Wewe, rudisha miguu yako hapo, usijifanye una mbio ukanirudisha mizangu kwenye marathoni hapo. Wewe unaweza kunishinda mimi kwa mbio wewe? Ehe, anaomba uniambie umetoka wapi na ulikuwa wapi?
Nimelala kwa shoga yangu Latifa.
Kwa shoga yako wapi na wakati umetoka kudanga?
Nimelala kwa shoga yangu ya Mungu.
Wewe sio kujua nani? Eh? Yaani wewe siku zote mimi unanifanya napita pita mitaani kama chizi na kutafuta wewe usio na akili timamu. Unafanya mpaka nagombana na watoto za watu huko. Kisa hivi wewe mwanamke una akili timamu kweli wewe?
So hivyo mume wangu, mimi nikopa naogopa nikirudi wewe utanipiga na kujua wewe ni mkorofi.
Sasa kama ulikuwa unaogopa kupigwa, kwa nini siku zote ninavyokuambia uache na masuala ya ushobodo shobodo hutaki kuacha? Uchokuwa unachotaka nini kama sio kupigwa? Hmm? Maana kisuala la kupigwa ni wewe mwenyewe ndio umeniforce mimi nije kukupiga. Nimekwambia urafiki urafiki sijui ushoga ushoga sitaki. Unaendelea nini ulichokuwa kama sio kupigwa? Ehe, alafu wewe unatoa wapi ujasiri wa kulala nje yani? Eh? Unatolea wapi yani ujasiri huo yani? Ulali nyumbani unaenda kulala unako kwa jua wewe. Nani kakufundisha wewe michezo?
Nisamee mume wangu, sirudi tena.
Alafu nikwambie kitu. Tunaondoka hapa tunaenda nyumbani, uende kwanza ukachezee kipondo. Alafu tukitoka uende ukanipeleke kwa shoga yako. Na tukitoka kwa shoga yako tuende mpaka kwenu. Kama ndio imekushinda ni bora mnirudishie mahali yangu. Mimi masuala ya barabara sitaki. Umesikia? Atuondoke huko. Twende nyumbani nakwambia uelewi.
Sasa waambie hivi, hao mbwa hao kunguru waliopika huo ubwabwa, nikishamjua tu kwamba ni fulani hapa ndani anahama. Sasa baba, kama unavyoona huyu hapa lazizi wao nyonga mngaliani, yaani huyu utanichanganya. Niko ni namwelekeza kijana hapa sasa mkangu. Nani vitu kama hivi wewe unaziba macho sawa. Sasa iko hivi, kuanzia leo huyu ndo father house.
Baby, sio father house, ni mother house.
Nilichanganyikiwa baby. Haya, huyu mother house, huyu ndo atakuwa anachukua kodi zote za hapa, na huyu ndo mwanamke niliyemchagua, mwanamke wa ndoto zangu, mwanamke anayenifariji ambapo nitakapo Kata tamaa.
Wewe Fidodido, nisikilize. Mimi habari za kujifanya kila siku baba mwenye nyumba nishachoka. Kila siku ukija na mademu na nitambulisha wewe baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba. Sasa baba mwenye nyumba mwenyewe ukweli kweli kaja kafunga chumba chake. Kasema wewe ni msumbufu kulipa kodi. Una miezi hii mitatu hujalipa hata mwezi mmoja. Geto kafunga na funguo kaondoka nayo, kasema nikupe taarifa. Kwa hiyo sasa alichosema, kama unahitaji kile chumba kifunguliwe, ukafate funguo kwake.
He, we baba una akili kweli wewe? Kunitoa huko na jua lote kunileta mpaka hapa, kumbe umepanga kama wapangaji wengine.
Mapenzi yashabadili wengi kwenye hii dunia, mapenzi yashabadili vingi unavyovitambua, yananogaga kwa utamu wake, yanapendeza kwa wapenda nao. Usimwone.
Mbona umenuna hivyo? Samahani kwa kukuchelewesha. Unajua mimi huku mtaani sio mwenyeji sana, mitaa inanichanganya sana.
Najua mimi nilikuwa tayari nimeshaanza kuwaza labda tayari ndo wale ambao wanakuta wanamuingiza mtu mjini. We kuanzia saa 5 kumbe saa sina. Kuanzia saa 5 mpaka saa 8 kweli umemsubiria mtu. Kweli?
Najua ni kweli nimekuchelewesha, lakini nisamehe tu mpenzi wangu. Za huko utokako?
Huko nitokako ni kwema. Lakini sasa mbona nimefika mtaani kwetu nikaambiwa kwamba we tayari umeshaolewa. Hivi hizi taarifa ambazo nimezipewa kweli ni za kweli au ni za uongo?
Taarifa ndio za uhakika, lakini nimeolewa kwa sababu wazazi ndo wametaka, sio kama mimi ndo nimependa. Na unajua kabisa wazazi wakisema mtoto lazima utii.
Amna, mimi hapa sijapanga. Hapa ni kwangu, haki ya Mungu nakwambia. Hapa kwangu kabisa.
Shing mia jamaa ana. Kazi yake ni kila siku kubadilisha mademu. Leo Fatuma, leo Mwajuma. Wewe kama sio watatu ni wanne. Dada kuwa makini. Huyu jamaa ana magonjwa. Hapo ana gono na kaswende. Kazi yake ni kuambukiza gono tu madada kitaa hichi. Sister kuwa makini. Nimekupa ushauri wa bure.
We baba wewe, mmoja kati ya sababu iliyonifanya nikukubalie kuniambia kwamba una nyumba, kumbe ni mpangaji kama wapangaji wengine. Naondoka.
Nani? Usiondoke sasa. Utaondoka vipi wakati nimekopa hela zangu?
Hela gani ulionipa? Kutoka kule mpaka hapa, hichi ndo kipozeo changu.
Sasa mwenzio sijakula tangu asubuhi. Niachie hata buku sasa.
Sikupi hata shimia, hebu nipe.
Yes! Nipe hata jelo nikanywe energy. Nani? Wewe.
Naam.
Kwa nani baba? Hapo unajisikia la ulivyoniharibia au vipi?
Kwa kifupi nimejisikia raha kama ulivyojisikia siku ile ulivyomharibia nyau. Yaani maumivu unayopitia wewe ndo aliyapitia bwana mkubwa humo ndani. Sasa nisikilize kwa makini Maganga. Humu ndani ukitaka twende sawa, kila mtu aishi kwa mpango wake. Tuachane kufuatiliana kama Mama Amina. Sawa sawa baba? Iko poa.
Sawa, ila umezingua sana mwanangu. Sasa kweli hata kama mwanangu unaniharibia, ndo umwambie de mimi naumwa kaswende. Umezingua. Tena umezingua kabisa.
Pole baba. Inaumaga hiyo. Mbaya hiyo. Hiyo.
Unajua kuna vitu vingine unaweza kuwa unasema kwamba wazazi walikulazimisha, kumbe we mwenyewe umetaka. Au ndo ule msemo wa kusikia kwamba ukishafanya kitu kikakurudia kibaya unaanza kusema shetani ndo alinipitia, shetani ndo alinipitia. Wewe shetani anaweza kukupitia na wewe umeanza kupatisha maneno unasema kwamba wazazi ndo waliingilia hili swala. Wakati wewe mwenyewe kabisa unajua mimi nimeenda kwenye utafutaji kwa ajili yako. Mangapi mimi na wewe tumepanga? Tumepanga kabisa angalau tuje, angalau mimi na wewe tukishaoana tuzae watoto. Tukifika hata nyumbani basi hata watoto wanatukimbilia, tumeleta hata mavitumbua, mandazi yale. Jamani.
Mimi siwezi kufanya hivyo peke yangu. Wewe mwenyewe unajua ninavyokupenda. Sema tu ni vile ulikuwa mbali.
Basi sawa, tuachane na hayo. Vipi msimamo wako kuhusiana na penzi letu? Maana mwenyewe nisharudi sasa.
Kuhusu mapenzi yetu hata usijali, maana bado yako pale pale.
Unachokiongea kiko sahihi kabisa, maana hapa usichukaongea mwisho wa siku tena nikawa kama vile nimewekewa nani, wanasemaka Waswahili kwamba Unakuwa kama kenge, akishaona tu manyunyu ya mvua anakimbilia mtoni asirowane. Jamani, kama ni kweli kabisa, hebu simama basi angalau hata unipe, hata Waswahili wanasema unipe wanasema kwamba matamshi tamshi, unitamshi tamshi, na mimi angalau nifurahie furahie kidogo. Hebu simama kidogo hapo.
Vitambua yananogaga kwa utamu wake, yanapendeza kwa wapenda nao, usimwona analinga na bebi wake. Kweli mtu kwao. I'm fall in love for you, I'm fall in love for you, I'm fall in love for you. I'm fall in love for you, I'm fall in love for you, I'm fall in love.
Kwa hiyo ndo hivyo bwana shemeji. Mimi matendo ya dada yako yamenifika hapa. Yaani nafikia kipindi mpaka najuta kwa nini nilimuoa huyu dada yako. Kwa sababu amekuwa sikio la kufa ambalo halisikii dawa kabisa. Hebu pata picha, juzi wakati narudi hapa nyumbani nimemfumania red handed akiwa na mwanaume. Wako hapa wanapakana pakana sijui mafuta, wanashikana shikana. Mimi kile kitendo kimeniuma sana. Nyumbani kwangu tena bila aibu, mwanamke wangu yupo amejiachia bwe bila hata kujali kwamba mume wangu anaweza akanikuta. Mimi kitendo hiki kimeniumiza sana. Na ndio maana ikafikia hatua nikuite bwana shemeji nikueleze hizi habari. Wewe ni mwanaume mwenzangu, unajua uchungu wa mwanamke. Ungekuwa ni wewe ungefanya nini?
Wivu unapirikisha, huo wivu unaweza kukua kwa presha. Wivu nye jamani, wivu unatesa, kisa wivu kajiondoa maisha, yani hatumoni tena. Anamng'ang'ania, ndo maana namuonea wivu, sababu anamgharamia wewe. So usilete mchezo, haya maisha ya kweli wala sio maigizo. Wivu, wivu,